Dunia hii ya sasa inavyotupeleka puta, mpaka wengine wanaomba angalau ishike break waweze tu kutembea kwa miguu, kwa sababu si kwa mwendo huu. Na mwaka huu 2019 unaweza ukazani kwamba yule shetani wa zamani alitoka kidogo au alisafiri kidogo, alafu madaraka akamwachia kijakazi wake. Nikwambie kwamba ukisikia linasemwa semwa sana neno, jua lipo, na kama halipo liko njiani linakuja. Mimi kusanua tu kwamba hapo siku chache zilizopita kulikuwa na skendo ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz yupo katika ugomvi na mpenzi wake mzazi mwenzake ambaye ni Tanasha Donna. Wengine wakaja wakasema kwamba Tanasha Donna bwana hana ugomvi na Diamond Platnumz, Tanasha Donna ana ugomvi na mama kwake ambaye ni Mama D, Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, au sio? Nikwambie kwamba kulikuwa na story ambayo ilikuwa inasikika kwamba Tanasha Donna bwana ana ugomvi na Diamond Platnumz, ambapo watu wakasema kwamba Tanasha Donna hana ugomvi na Diamond Platnumz. Wengine wakaja na vithibitisho kwamba Tanasha Donna bwana design kama mnamchukia Diamond Platnumz na ameamua kwenda kwao kwa sababu Diamond Platnumz anamsaliti kimapenzi. Wakaja akasema kwamba Diamond Platnumz anatoka na Lulu Diva, au sio? Ambapo Diamond Platnumz aliweza kukanusha tena zilizovumisha hizo scan ni zile peji za udaku kule Instagram, ambapo ziliweza kusema kwamba Diamond Platnumz anatembea na Lulu Diva chini chini, yani manake. Wakaja wakasema pia Diamond Platnumz anatembea na Hamisa Mobetto, na Diamond Platnumz aliposikia zile skendo aliwatukana sana zile peji za udaku, kama unakumbuka vizuri nilikuletea hiyo story, lakini mwisho wa siku hizo stories zikawa zimeisha. Wakasema kwamba Lulu Diva bwana alimkatia mauno Diamond Platnumz siku ya 40 ya Nasibu Junior mbele ya Tanasha Donna pasipo hata kumuogopa, au sio? Watu wakashangaa, lakini tukasema kwamba hapana bwana, hao inawezekana tu ni marafiki, au sio? Na the same time ukizingatia kwamba Lulu Diva ni msanii, kwa na Diamond pia ni msanii, kwa hiyo hamna cha kushangaa wakionekana wako karibu. And by the way, kama ungekuwa katika mahusiano watu wakasema oh, Lulu Diva singeenda kabisa pale kwenye 40 ya Nasibu Junior, kwa sababu tunamwona Hamisa Mobetto ndo iliyokuwa inasikika kwamba bado ana date na Diamond Platnumz, na yeye kweli hatukumuona katika ile 40 ya Nasibu Junior. Hata mtoto wake Dylan naye pia hakwenda kwenye ile 40 ya Nasibu Junior, lakini Lulu Diva yeye alienda. Sasa hiyo ni ya kwanza. Wakaja wakasema kwamba Tanasha Donna bwana ana ugomvi na Mama D, Mama Dangote, kisa nini? Wakasema kwamba kisa Mama Diamond Platnumz alienda kumsalimia Nasibu Junior. Alipofika kwa Nasibu Junior, Tanasha Donna akaenda chumbani kwenda kulala, ambapo Mama Diamond Platnumz akakasirika akambroko Tanasha Donna, lakini Tanasha Donna bwana akamwomba msamaha, lakini mwisho wa siku hakusamehewa. Wakasema oh, Diamond Platnumz kwa sasa hivi ana mke Omani, ana mke Omani kule, na anasema kwamba huyo mwanamke ndo anayependwa zaidi hata Tanasha Donna. Watu wakajawa na bumbuazi kwamba mbona sasa hatuelewi, kwa sababu Tanasha Donna yupo na Diamond Platnumz. Tena inakuja tena kusikika kwamba Diamond Platnumz ana mwanamke Omani. Mambo yakawa ni kizungumkuti. Lakini nikwambie kwamba ile skendo la Tanasha Donna kugombana na Diamond Platnumz, watu wengi sana walikuwa hawajaamini, kwa sababu wawili hawa walikuwa kabisa wanaonekana wako sawa mbele ya macho ya watu, au sio? Lakini nikwambie kwamba siku ya 40 ya Nasibu Junior, Diamond Platnumz wanasema ukimchunguza kwa makini utamwona kabisa alikuwa ni mtu ambaye hana furaha, au sio? Akasema kwamba ile 40 ya Nasibu Junior design kama ilikuwa imeahirishwa, lakini wanasema kwamba Tanasha Donna walipomuona kwamba Tanasha Donna anataka kwenda nyumbani, ikabidi tu amfanyie 40 ya Nasibu Junior ili iwe kama ni moja kati ya njia za kumwomba msamaha, lakini haikusaidia. Na alipomaliza Tanasha Donna kufanya ile 40 basi akaondoka. That's why unaambiwa kwamba hata Mama D, Mama Dangote siku ile hakupendeza kabisa, hakupigwa makeup, yani unajua zile shamla shamla za Mama D, lakini siku ile hakuonesha kabisa, alikuwa tu yupo yupo amependa, yani amevaa tu kawaida, hana makeup hana nini. Watu wakasema kwamba kwa nini, yani kwa nini nakuwa hivi? Lakini pia nikusanue kwamba 40 ya Nasibu Junior aliyekuwa ameiahirisha ni Mama D, Mama Dangote. Sasa Diamond Platnumz alipomuona kwamba mpenzi wake anataka kwenda nyumbani kisa 40, ikabidi tu Diamond Platnumz aifanye. That's why Mama Diamond alikuwa hana furaha. Lakini sio kesi. Kesi ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz amemunfollow Tanasha Donna? Kama kweli watu ambao hawana ugomvi watu ambao wamezaa mtoto wao sasa hivi ana kama miezi 4 sasa, lakini bado anaonekana kwamba wapo katika ugomvi. Why? Kama hawana ugomvi, why ameweza kumunfollow Tanasha Donna? Yani chanzo ni nini? Gumzo ni nini? Nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Je, Tanasha Donna ndo labda amemtukana Diamond au amemsaliti Diamond au kuna nini nyuma ya pazia ambacho kinasababisha wawili Ili hawa waweze kuunfollowiana. Ni kitu ambacho kimeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja bado hajapata jibu, lakini wambea wanang'ang'ania. Tuliwaambia mkawa mnabisha, tuliwaambia kwamba hawa wana ugomvi, Lulu Diva anataka kuachanisha ndoa hii, lakini watu hawakusikia, watu wakaamini ni maneno tu ya uongo, si unajua zile. Na Diamond Platnumz baada ya kuchukua ile action kwamba ametukana, yani alipochukua ile action ya kuwatukana wale wa Mbeya kupitia peji zao za Instagram, manake ikaonekana kabisa kwamba ni skendo ya kusingiziwa, au sio? Ni skendo tu ya kupachikiwa. Kwa hiyo yeye bwana hana mahusiano na Lulu Diva. Lakini kwa hili 100% tunaanza kuamini, kwa sababu Diamond Platnumz bwana hawezi kama follow mtu hivi hivi, si ndivyo? Lazima kuwa na kitu nyuma ya pazia. Sasa nikusanue kwamba moja kati ya stori ambazo ziliweza kuenea sana na zikaweza kuthibitisha hilo kwamba Tanasha Donna sasa hivi yupo katika ugomvi ni kwamba unakumbuka siku ya 40 ambapo watu waliweza kunasa lile tukio ambapo Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna walienda kwenye red carpet ya Nasibu Junior kwenda kupiga picha. Baada ya kumaliza kupiga picha, Diamond Platnumz akatembea tu, yani bila hata kumshtua Tanasha Donna kwamba tuondoke, ya unajua zile kwamba bwana labda unshike mkono waondoke wote, labda hata kama sio kumshika mkono basi amshtue tundi zao. Lakini Diamond Platnumz alimwacha Tanasha Donna bado kasimama pale na Tanasha kwa bumbuazi. Achana na hilo, wakasema kwamba Diamond Platnumz siku ya 40 ya Nasibu Junior yeye ndo aliyekaa kati kupewa zawadi, kitu ambacho kiliweza kushangaza watu wengi sana kwamba si kawaida, bali mwanamke ndo aga anakaa kati kupewa zawadi. Tuachane na hayo, mengi yakaongelewa kwamba Tanasha Donna kwa sasa hivi karudi nyumbani. Watu wakataka kujua Tanasha Donna ameondoka Tanzania, ameondoka kwa wema au kuna kitu nyuma pazia ambacho kafanyana na familia ya Mama D, Mama Dangote. Watu hawakupata majibu. Wengine wakasema kwamba Tanasha Donna ameenda Kenya kwa ajili ya kusaini mkataba tu, mikataba tofauti tofauti kule Kenya za madili. Si unajua mwanamke unatakiwa ujishughulishe ili upate chochote, sio tu kutegemea mwanaume. Ameenda Kenya, watu wengi wanataka kujua atarudi Tanzania au la hasha. Vipi kuhusiana na ule ugomvi ambao unaendelea, upo au haupo? Nikusanue kwamba mambo mapya yameweza kuibuka. Wanasema ukichelewa wewe mwenzako atawahi. Nikwambie kwamba katika ukurasa wa Instagram Diamond Platnumz amemwani follow mpenzi wake, mzazi mwenzake, naweza nikasema mama watoto wake Tanasha Donna. Kwenye ukurasa wa Instagram Diamond Platnumz amemwani follow Tanasha Donna. Dunia simama nishuke. Unajua wanasema kwamba mapenzi ni kitu ambacho kiko, yani kimefunikwa na kitu ambacho watu ni vigumu sana kutambua. Wanasema moyo ni kichaka, au sio? Moyo ni kichaka, umeficha vitu vingi sana ambavyo ukiwa huku nje hauwezi ukajua kwamba kwenye hicho kichaka kuna nyoka, kwenye hicho kichaka kuna nini. Diamond Platnumz amemwani follow Tanasha Donna. Kazi yangu ni kukusogezea kila kitu ambacho kinaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe je, kazi yako pia wewe ni kushusha tu comment yako hapo chini, lakini pia kama ni mgeni katika channel yetu usisahau kusubscribe kwa kugusa button ya neno subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kupata updates. Niseme chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia.